Jina langu naitwa Petro Kurwa Chambalo na ni baba wa marehemu. Nilikuwepo hapa kanisani tangu asubuhi kwenye saa 8, saa 6 tumefunga tumeenda kula. Kwenye saa 8 tukarudi hapa ndani. Baadaye tukaona magari yanakuja mawili, yakaja kabla hayajasimama hapo maasikari magemu wakashuka kwenye gari, walikuwa wawili. Waliposhuka, kuna kaka yangu huyu hapa akataka kukimbia naelekea hivi, wakawa wanamfukuzia, wanaenda wanamkimbiza. Marisasi sasa yakaanza kupiga. Baada ya hapo, sijui walimkamata, mimi sijui, bali walirudi hapa kanisani. Akaingia mkurugenzi namba 1 ndani ya kanisa. Alipoingia akasema Bwana Yesu asifiwe. Akaingia ndani hapo, watu wanaimba nyimbo za Kristo. Baadaye kabla ya hapo akapiga mtu ngwara, akaanguka, akaamrisha kamata, kamata, kamata huyu, kamata huyu. Sasa kuna huyu bwana kakamatwa shati hapa. Sasa anamkamata hivyo, naenda na mimi kumsaidia. Huyu mkurugenzi akanikamata nini? Akanikamata mkono. Aliponikamata nikamsukuma. Sasa akatoka nje na wenzake wote wakatoka. Sisi tukabaki hapo. Mkurugenzi akarudishia mlango, Lugwisha akashikilia mlango akafunga, na mtendaji wetu akashikilia mlango. Sijui aliyokuwa anatokea, sijui ni yapi. Kaanza sasa marisasi tu kulipua, kulipua marisasi. Na sisi tumo ndani ya kanisa. Baada ya hapo muda mrefu tukaamua mlango tuufungue kwa nguvu. Tukausukuma kwa nje hivi, mlango ukafunguka. Baada ya hapo wakaanza sasa kulipua kwa ndani, kulipua kwa ndani. Baadaye huyu mkurugenzi mwanzoni hakuwa na bunduki, sijui ameenda kuchukua kwenye gari, mimi sijui. Baadaye nikamwona na bunduki, akasimama upande huu analipua, analipua. Sasa kitukia kijana kaanguka. Askari mwingine alikuwa hapo game, mwingine sijui alikuwa upande huu, huyo sikumuona sijui kipindi hicho, lakini wakuu huku alikuwa anapiga mpaka kwenye madirisha pale. Huyu kijana kaanguka. Sasa walipoona kwamba wameua, mkurugenzi akaondoka, kaingia kwenye gari, na afisa kilimo wa wilaya hii akaingia kwenye gari, na huyu mtendaji wetu akaingia, na watu wengine wawili siwajui walikuwa wamevaa raia, wakaingia kwenye gari wakaenda, wakabaki magemu wangapi? Wawili. Sasa wamesimama upande, bado wanalipua tu, wanalipua tu. Sasa hao wakaenda, baadaye nao wakakimbia, kaenda kuingia kwenye gari wakakimbia. Kwa hiyo kwa kuona kwangu nimeona hivyo.
Huyu marehemu alikuwa anafanya kazi gani kanisani?
Alikuwa shemasi wa kanisa hapa, ndio alikuwa anasimamia. Kama hayupo mzee wa kanisa, kama hayupo mchungaji, yeye anasimamia mambo yote.
Kwa hiyo ndio kwa altare.